Ulikuwa ukihudhuriwa na wabunge 7 wa chama hicho, viongozi waandamizi wa Chadema ngazi ya taifa na kanda, wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Matumizi ya ziada yasiyo na sababu ya jeshi la polisi ya nguvu kuzuia ukuaji wa demokrasia na ukuaji wa vyama vingine vya siasa nchini kutaliingiza taifa hili katika machafuko ambayo hayastahili. Wala Tanzania sio kisiwa kwamba wananchi hao watapigwa mabomu na watamwagiwa maji ya kuwasha kila siku nao waendelee kukaa kimya. Hatutakaa kimya.
Unaweza ukamuoppress mtu kwa wakati fulani, lakini haitakuwa milele. Kuna watu walipewa mamlaka na watu wakajiona wana mamlaka juu ya wale watu, lakini wanatakiwa wakumbuke kwamba kuna siku wale watu wataamua kuchukua mamlaka yao. Sasa naomba tusifike huko. Taifa hili limeundwa kwa misingi ya kushindana, ya kubishana bila kupigana. Lakini naona kuna mmoja sijui hana hoja, sijui hawezi kusema chochote, yeye kila unapotokea kujaribu kushindanisha hoja zako, yeye anakuja kupigana.
Nyuma yangu ni askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU ambao wamehakikisha kwamba mkutano wa Chadema ulikuwa ufanyika katika uwanja huu wa CDC hapa Kahama haufanyiki, na kama unavyoona wapo katika doria kuhakikisha kwamba vurugu zote na rabsha katika eneo hili zinazimwa. Kutoka katika eneo hili la uwanja wa CDC Kahama, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.